Pia ningependa kuwakumbusha tena ya kwamba kipindi kilicho hewani kwa sasa ni Salamu za Ramadhan.
Mhm. Mhm.
Unaweza kusalimia ndugu, rafiki, jamaa popote pale walipo, ukawajulia hali.
Mhm. Ndio.
Unaona, sio ati siku ya Ramadhani ikifika basi watu wasalimiane.
Mhm. Mhm.
Tusalimianeni tafadhali.
Ndio.
Nasi kama IQRAFM tunasema shukran kwa kila anayepiga simu na kutupatia salamu zake, tunazipokea kwa moyo mkunjufu.
Mhm. Mhm.
Unaona, na vile vile pia kabla sijakosea, dadangu, kumbuka kwamba kipindi hichi bila kuzungumza mambo ya ajabu tutakuwa tunakosea, kwa sababu Ramadhani huwa kuna mapishi mengi yanafanyika pale, especially upande wa chapati, upande wa mahamri, upande wa kila kitu, kila kitu, kila kitu.
Ndio. Mhm. Mhm. Unga wa Ajab. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Tunazungumza kuhusu Ajab.
Ajab.
Ajab, mambo yote, mambo yake ni Ajab.
Mhm.
Inafanya upesi kwa wale dada zetu, mama zetu, wapishi wa hotelini wanafanya kazi nzuri, hasa wanapotumia unga wa Ajab.
Mhm. Kazi yao ni rahisi kwa sababu unga wenyewe ni mwepesi sana kukanda.
Ndio.
Mm.
Kwa hivyo fanya wepesi, furahisha familia yako na maankuli ya kisasa, yaani kwamba unapopika chapati yako basi iwe chapati laini kabla hujaikata ishakatika.
Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Unaelewa?
Mhm.
Lile hamri linapikwa kama limepikwa na kompyuta.
Ndio.
Unaona, liko na nyama ndani. Ukiona hamri liko na shimo katikati, jua hilo si la Ajab.
Mm.
Lakini Ajab huwa kuna nyama ndani yake.
Mm.
Unakula hamri ukilipika hivi na ukilitia ndani ya maharagwe hivi, classic.
Mm. Mm.
Ukiweka ndani ya mbaazi, classic. Ukipiga na chai yako ya maziwa, mambo safi.
Mambo safi, mambo kwisha.
Ndio.
Kumbuka Ajab inapatikana katika maduka yote. Ukienda kwenye maduka ya rejareja supermarket unapata unga wa Ajab, na vile vile katika duka hilo ambalo liko karibu na wewe, na watu wengi sana wanatumia unga wa Ajab. Mfano tu ukiangalia mahoteli ambayo tuko nazo hapa nje, kwa mfano Binagil. Mara nyingine tulikwenda kule katika hoteli ya Binagil tulipata nini?
Ndio. We. Binagili pale.
Unga wa Ajab.
Kwa Ajab pale umetapakaa pale kwamba unatumika.
Ndio. Mhm.
Unaona, na mapishi yake tuliona mpaka wapishi walivyo very smart.
Ndio. Mhm.
Wapishi wako serious.
Mhm.
Kunapikwa vitu pale mpaka unatamani, unauliza hii ni bakery ama hii ni hoteli.
Mhm.
Unaelewa? Ile harufu inakuja pale, unajua kuna upishi mkali unaendelea kule ndani.
Eh. Mhm. Haya.
That's why tunasema Ajab mambo shwari.
Mhm.
Na pia unapotembea pale Bin Agil, leo tumesema pia tunaangalia mshindi mwingine.
Mhm. Mshindi mwingine. Alright. Kwa hivyo hapa hatuna hata wakati, lakini daktari, tunakumbuka kwamba unga wa Ajab unatayarisha mapochopocho mbalimbali kama chapati, kuna mahamri, kuna samosa, na haya yote hawezi kula kavu, lazima utahitaji chai, lazima utahitaji chai.
Na tuna wakati. Ndio. Kavu kavu namna hiyo. Ndio, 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 ndio ya.
Mimi kwa mfano, mimi nikielezea habari yangu ama stori yangu, mimi napenda chai sana.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima wakati wa futari nihakikishe kwamba niko na chai yangu hapo pembeni, na chai yangu lazima nitumie maziwa ya kueleweka, na maziwa hapa ni ya Brookside Milk Powder.
Ya. Ndio. Yapo. Yes. Powder, ndio.
Brookside Milk Powder inatengeneza chai tamu sana, msikilizaji.
Ndio, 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 ndio.
Sijui unasubiria nini ama sijui unataka tukueleze vipi. Milk powder, Brookside Milk Powder ni maziwa mazito, unaweza kutumia kutayarisha chai na vile vile vyakula vingine vingi tu ambavyo vinahitaji maziwa. Na Ramadhani hii Brookside imekujali sana, na ndio maana wamekupunguzia bei.
Naam.
Kuna discount ya asilimia 15 katika maziwa hii ya Brookside Milk Powder. Mara ya mwisho nilikwenda kule supermarket nilipata kwamba bei ya awali si kama bei ya sasa.
Naam.
Ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani bei imepungua.
Ndio.
Kwa hivyo kama hujaweza kununua milk powder ya Brookside, kimbia pale dukani ujipatie.
Yes, very good. Shukran sana kwa wale ambao wanafungua redio zao kwa sasa.
Ndio.
Kipindi hewani ni Salamu za Ramadhan. Piga simu kwa sasa, salimia ndugu, rafiki na jamaa. Tunaomba tena kwa mara nyingine tutumie muda mchache ili tuweze kusalimiana kwa wingi jamani. Muda wetu uko very tight.
Ndio.
Tumewekewa mambo mengi hapa, lazima tuyatimize. Kwa hivyo unapopiga simu hala hala, piga simu halafu usalimie ndugu, rafiki na jamaa.
Alright.
Lakini mbali na hayo, mimi nina kilio. Nina kilio, tupokee simu kwanza alafu nitaongea kilio.
Okay, 0727 IQRAFM, hello.
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Suleiman kutoka Dandora.
Karibu sana.
Karibu sana Suleiman.
Nilikuwa nataka kusalimia watu.
Salimia, salimia bro.
Mhm.
Na nilikuwa nataka kusalimia ndugu yangu Yahya
Naam.
na Zakaria na Asha
Ndio.
Mhm.
Natakia Waislamu wote Ramadhan karimu na somo makbul.
Okay.
Shukran sana ndugu yangu, shukran sana na ubarikiwe sana.
Shukran sana.
Ubarikiwe sana. Very good. Umesikia short and clear.
Short and clear.
Na amesalimia ndugu zake wote, amesalimia pamoja na wasikilizaji wengine wote, na mambo ni kama hayo.
Haya, daktari, kuna jambo ambalo unataka kutueleza kabla tuende katika mapumziko mafupi tupate matangazo.
Ushanipata? Mimi kilio changu ni kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja neema zake, na haya mambo nimepata, hichi ni kilio kutoka maeneo ya Mombasa.
Ndio.
Sijui kama Nairobi iko ama hakuna, lakini hichi ni kilio kutoka jiji la Mombasa, ambapo inasemekana kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna mambo yanafanyika ambayo hastahili kabisa kufanywa na ndugu zetu Waislamu. Hii si sawa.
Ndio.
Na tukisema si sawa ni kwamba unapokwenda kwa mtu umwambie mimi kesho naenda kufuturisha kina mama maeneo fulani.
Ndio.
Umeelewa? Hii ni story ambayo imetokea Mombasa kwamba naenda kufuturisha watu fulani, kina mama ndafuturisha. Halafu umekuja kwa Samira Galoro, amekupatia nusu gunia la 50 kg pishori original safi. Manake Samira, unajua wale kina mama lazima futuru, unawapatia kitu quality. Sawa sawa.
Ndio.
Then mwingine aje akwambie basi vile tumepata mchele tutaka na mafuta kupikia. Daktari Fahamu anatoa rina 20 liters anapeana wale kina mama akafuturishwe mahali fulani.
Ndio.
So anakusanya pale, kusanya kule, kusanya huku. Anakuja, anafika mahali fulani, anamuona hapa Moha, anaambiwa bana, oe kama enda kina mama wale, chukua hii biriani, hii ni biriani ya Kenya hii, pelekee hii. So wanapewa vitu quality. Halafu vile vitu quality wakiona hivi ndivyo tulivyopewa, wanavichukua. Waislamu hawa wanachukua baadhi yao ambao wana hizi roho, wanaenda kwa duka, wanaacha ule mchele original pale classic ambao Samira umenipa, ambao nimepewa mimi na mtu fulani, wanachukua ule mchele mbovu ambao hata kuku hawezi kula.
Ai, tunazungumzia mwezi huu wa Ramadhani.
Tunazungumza haya mambo, hii ni ripoti ambayo inapatikana kule Mombasa. Umenipata? Halafu wanakimbia kama mahali kama Mshomoroni ama mahali kama kwetwaje kule Utange. Wanaita kina mama kama ni 100 ama 50, wanapeleka ule mchele, wanaatilia ule mchele mbovu. Ushaelewa na?
Ndio.
Hili jambo hata Mwenyezi Mungu anakataa. Si ati kukataa, hata sisi wenyewe hatuwezi kubali.
Ndio maana nauliza inafanyika ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Ushapata? Sasa imagine kesho wewe usikie kwamba wewe umenipatia kigunia cha kilo 50 pishori ya Kenya ambayo wewe mwenyewe kwa nyumbani unapika na familia. Unanipatia mimi nimekwambia hivyo, halafu nikienda kule Mshomoroni Mombasa ama nikienda kule Utange nachukua ule mchele wako na uchenji na upeana ule hovyo mchele wa kitumbo ama ni mchele fulani, naenda kuwapatia wale kina mama kule. Hawa kina mama wana complain, wanauliza swali, jamani, hata kama ni hivi sisi tunajua kumetoka hichi, moto pata hichi.
Hata kama ni chakula cha msaada jamani.
Wallahi mwezi mtukufu wa Ramadhani tunafanya hivi.
Ndio.
Why? Kwa nini ifanyike hivi? Dadangu,
Inasikitisha sana.
kwa nini utumie lugha hii kuambia mtu naenda hivi alafu wewe uchange hizi ufanye hivi? Inauma, inauma, inauma.
Inasikitisha sana. Daktari, wacha tuende mapumziko mafupi.
Hii ni Mombasa imetokezea. Sijui kama Nairobi labda pengine kama hutokezea, lakini hii ni ripoti ambao wanasema daktari, zungumzia swala hili.
Ndio.
Na sivyo peke yake, mpaka tende zinafichwa. Yes, kuna watu wanapeana tende maboksi na maboksi. Tunaomba wakaganyiwe wale. Utakuta nyumba ya mtu mmoja ina box karibu 8-10 za tende.
Nane za tende.
Hazifiki kwa walengwa.
Tende ambazo zilikuwa zinafaa kupewa maskini na watu ambao hawajiwezi.
Zinapeanwa tende. Unafichaje tende wewe? Why? Kwa nini lakini? Kwa nini?
Hatari.
Hey.
Ramadan Mubarak. Katika mwezi huu takatifu wa Ramadhan, unga wa Ajab unasimama nawe ili pamoja tuimarishe imani yetu. Imani kwa familia, imani kwa jamii, imani kila tunaposali na imani tukifunga. Imarisha mwezi wako mtakatifu na unga wa Ajab, unga laini kukanda, unga unaochukua muda mfupi kuandaa na unga unaotayarisha chakula kingi zaidi na kitamu sana.
Pamoja tuimarishe imani yetu. Ajab, Kenya's Best Flour, inakutakia Ramadan njema.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio huu unawasili. Kama Al Khair Foundation wanaomba Muslim Brothers and Sisters kutoa mchango wao kusaidia wasiojiweza kupata iftar msimu huu wa Ramadhani. Mchango wa vyakula au hata kifedha kwa shilingi 55 itasaidia kufuturisha Muislamu mmoja kwa siku. 275 itasaidia kufuturisha familia ya watu watano kwa siku. Shilingi 8,200 itasaidia kufuturisha familia moja ya watu watano mwezi mzima wa Ramadhani. Tuma mchango wako wa vyakula au hata kifedha kwa paybill number 134403, account Iftar, au kwa maelezo zaidi piga simu kwa Al Khair Foundation 0719596567. Al Khair Foundation, Iftar ya pamoja.
Unapohitaji kufaulu maishani, basi shirikiana nasi, kwani sisi tuna nia njema kwako. Kwa uwekezaji, ufugaji, kibiashara na hata kiafya. Usitarajie kupata hasara kila wakati ambapo unaamua kufanya jambo lako, ila kuwa na imani nasi. Shirikiana na Takaful Insurance of Africa leo ili uepuke hasara zinazoweza kuepukika. Takaful Insurance ni bima ambayo inakulindia mali yako na kuwa salama salmin kufuatia sheria za Kiislamu. Mfano, kama wewe ni mfugaji mkubwa, basi jikatie bima ya mifugo yako uepuke kupata hasara ya kupoteza mifugo yako kila wakati wa kiangazi. Kuhusu biashara yako ya majumba, pia unaweza jikatia bima ya Takaful Insurance ili uepuke hasara ya moto au hata dharura nyinginezo. Na kama wewe ni mfanyabiashara wa magari, usihofu, kwani Takaful Insurance itakulinda. Takaful Insurance of Africa inakujali zaidi wewe, familia yako na miradi yote unayomiliki. Ili kuwasiliana nasi, tutumie jina lako kwenye arafa kwa nambari 21802 au tutafute kwenye tovuti zetu. Waweza pia kututumia barua pepe. Takaful, a bond beyond insurance.
Aya ya Siku with Brookside Milk Powder.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Of the heavens and the earth, and in the difference of night and day are tokens of His sovereignty for men of understanding.
Hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na kukhitalifiana usiku na mchana ziko ishara kwa wenye akili.
صدق الله العظيم.
Aya ya Siku with Brookside Milk Powder. This Ramadan, get a 15% discount on the entire Brookside Milk Powder range and enjoy an instant way to improve everything from your tea to your favorite suhoor and iftar recipes. Get yours today and enjoy the rich, creamy taste.
Ramadan Timetable inaletwa kwako na unga wa Ajab. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, unga wa Ajab unasimama nawe ili pamoja tuimarishe imani yetu, imani kwa familia zetu, imani kwa jamii yetu, imani kila tunaposali na imani tukifunga.
Hii leo ni tarehe 12 mwezi wa Ramadhan mwaka 1445, sawa na tarehe 23 mwezi Machi mwaka 2024. Kwa wakazi wa Nairobi na viunga vyake, suhur ni saa 11 na dakika 27, iftar ni saa 12 na dakika 42.